Ninaenda kitandani kwenu wewe na mume wako. Ninaona wanaume wawili katika ulimwengu wa roho. Wanaume hawa, kuna mume wako wa ndoa na kuna mwanaume anakumiliki wewe katika ulimwengu wa roho. Huyu mwanaume anashindaga na wewe sana. Wakati mwingine hata hujijui. Wakati mwingine unaweza ukaamka umechoka na unashindwa kuelewa nimefanya kazi gani. Mwanaume huyu naona mkiingia kitandani na mume wako, anaingia katikati yako na mume wako. Akiingia katikati yako na mume wako, anakuingizia roho fulani ya kutomdhamini mume wako na kutomuona wa maana. Kinachotokea, ninaona mume wako akiwa kwenye manunguniko mazito. Na jini hili la kiume naloliona linaharibu mpaka uchumi. Lengo lake ni kuharibu ndoa ifutike kabisa. Niambie.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Mm.
Wakati mwingine huna hamu ya kufanya tendo la ndoa na mume wako.
Kweli.
Ameiba. Then mume wako anakosa, anashindwa kukuelewa. Ni mwanamke wa namna gani huyu? Na huyu mwanaume wa kuzimu anapokuingilia kimaumbile, anakumiliki kama mume wake. Na kinachotokea hapa ni kuvunjika kwa ndoa, sikutanii. Ha? Ha?
Ni kweli.
Ha? Ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine hamna amani na mzee na anashindwa kuelewa. Ha?
Ndio.
Na nisikilize, chini ya kitovu chako kuna wakati unasikia maumivu makali.
Nasikia kabisa maumivu na kuna wakati nasikia kama kitu inacheza tumboni.
Unaona eh? Naona mimi maumivu makali na kitu kinacheza nini? Tumboni kama mimba.
Ndio.
Na hauna mimba.
Hapana.
Wewe ni mzazi.
Ndio.
Ni kama watu wamelala, ni kama watu wamelala. Ni kama watu wamelala. Lakini watu huku sana wamelala, watu huku wamelala. Labda nije tu pande huku kumechangamka sana. Hebu sema ya. Unaweza ukampigia simu kama atakutii.
Ndio.
Mpige. Muulize uko wapi? Piga simu. Ha? Una Motorola kubwa? Piga nitakimbia haraka. Au atachelewa. Kama mwambie tu uko wapi. Yaani kama yuko nyumbani mwambie unaweza ukaja hapa kanisani. Kama yuko mbali tuachane na hiyo habari.
Halo, halo. Uko wapi? Eh? Unaweza kuja hapa kwa kanisani hapa mara moja? Unaitwa hapa kanisani mara moja sasa hivi. Wewe. Hamna, njoo tu mara moja urudi. Sasa hivi ndio umeambiwa, kwa hiyo nakuja na nani? Niko ibadani, nimeambiwa nikupigie. Niko ibadani, nimeambiwa nikupigie uje sasa hivi. Umeambiwa sasa hivi.
Sitaki achana naye.
Sasa hivi.
Eh?
Amesema kuna mahali anaenda sasa hivi, amepigiwa simu anaenda.
Amepiga simu sasa hivi. Okay. Kwani shida ya nani? Shida yangu yake. Shida yangu yake. Mimi na upako, hauna shida yako. Eh?
Eh? Eh? Nisikilize mwanangu. Na kuona hamu ya kufanya mapenzi na mume wako hauna hata chembe, na ukifanya unasikia maumivu makali kama vile ufanye na mume wako.
Ni kweli.
Na jini hili limekaa chini ya kitovu, unasikia linacheza. Kwa kuna wakati hata mkiwa kitandani na kuona unampa mume wako mgongo au msukume akikusogea, lakini sio wewe, ni ile roho inakuvaa, inatumia mikono yako, inatumia akili yako, kila kitu. Na hili pepo halijaanza kukufukuzia leo, ni siku nyingi sana. Eh?
Ni kweli.
Sasa mume wako mbona anakataa kuja? Wewe anaogopa. Au tumwache mpaka siku aje? Eh? Oh? Nasema? Nimsaidie mama. Ah. Njoo. Njoo. Na hili pepo linakuingizia magonjwa kwa sababu kazi yake ni kukutenganisha na mwanaume, kukuua wewe. Kwa hiyo chini. Hili pepo limekuwa likiingiza mbegu mpaka sehemu zako za siri unasaa. Eh?
Kama juzi nilikuwa naumwa na tumbo upande mmoja. Nikawa nimeenda kwa bibi hao wanaochua.
Mm.
Kaniambia una uvimbe mbili.
Unaona? Unaona? Ile ni roho ambayo umelishwa. Wangapi wanasema maji ya mauti iyeyuke today? Sema maji ya laana leo iyeyuke katika jina la Yesu. Sema mauti yeyuka. Sema mauti yeyuka. Unajua tunashughulikia matatizo ambayo yamekuwa sugu. Sawa jamani? Yesu anafanya. Yesu anaweza. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Haleluya. Haleluya. Yote yawezekana. Shwari. Mume wako yuko wapi? Ameenda kazini. Ulikuja unalia sana sana sana. Hebu njoo hapa. Sasa hivi unaendeleaje? Unaendelea.
Ndio.
Sasa hivi ulii kama mwanzo?
Hapana.
Eh. Ulikujaga mume wako ni mlevi, wangapi ulikuja anakimbia nyumbani, amekataa nyumbani. Sasa hivi anaendeleaje mzee wako? Yuko vizuri kabisa. Ah, mambo shwari. Wala hajajua tena.
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Na mambo yako kilia.
Kabisa.
Tangu nimekutamkia mambo yako kilia.
Kabisa.
Nataka uniletee mume wako aje atoe ushuhuda hapa vizuri.
Nakuja
Nakumbuka siku amekuja mume wako anataka kujiua, anakimbia nyumbani. Ulikuwa unanitumia message kila siku, mume wangu anakunywa pombe, nataka nikimbie da. Nimwache. Umemwacha tena?
Hapana.
Kwa nini hujamwacha tena?
Umenisaidia.
Hebu sema Yesu ametusaidia. Wangapi ndio wanasaidika nao hapa? Nakumbuka siku amekuja na siku nakimbia naenda da, mimi namwacha, nimechoka. Mbona leo ulivyo unacheka?
Nina amani maana Mungu amenitendea.
Mungu amekutendea. Natamka leo aliyekuja na huzuni arudi na kicheko. Natamka aliyekuja na mauti arudi na roho ya uzima. Jamani, ni mtu mzima tena unasukuma kitambi ni cha kimeoteshwa mbegu bado. Bado ni cha afya tu. Oh, basi. Utamleta lini mzee? Jumapili.
Nataka kuwa mshirika kabisa.
Anataka kuwa mshirika kabisa.
Ndio.
Baada ya kuona matendo makuu ya Mungu.
Ndio.
Kila anayekuja hapa lazima ametendewa, kila anayekuja hapa lazima amefanyiwa. Na mambo yake yamekuwa super.
Kabisa.
Yaani mpaka unatabasamu hata. Wangapi wanaamini leo mambo yao ni super? Kwa hiyo mambo sasa hivi Pombe hanywi tena.
Yuko vizuri kabisa. Agusi, hataki hata kusikia harufu yake.
Ay. Wangapi wanakumbuka alidondoka hapa nikasema naloga leo asinywe pombe tena. Unaona nafsi inaporejeshwa? Nataka nikutamkie kama ndugu yako anakunywa pombe, kama ni mume wako leo naye akikata. Alikuwa mlevi sana.
Yaani baba kuanzia amenioa, alikuwa anakunywa tu pombe.
Kuanzia amekuoa.
Tulivyozaa mtoto wa kwanza ndo akawa amezama mazima. Anakuja asubuhi baba au saa 9 ya usiku, anakuja amelewa, anakunywa yote. Asubuhi kucha kama nabuku ananiambia naomba nauli. Mimi nampa kwa huruma. Akienda akipata anakunywa yote.
Yote
Yaani anakunywa baba ni mpaka nikasema too much.
too much.
Imefika mwisho.
Imefika mwisho.
Kabisa.
Na mimi nakimbia naenda Dar. Ulisema unakimbia unaenda Dar?
Kabisa. Kabisa alinipa hadi na nauli.
Uende Dar, umwache na watoto unaachana naye.
Kabisa alinipa kabisa. Na wacha naye ndio.
Hiyo wedoi. Na baada ya kufika kwa Prophet Elisha kimetokea.
Yaani alinishukuru akaniambia mke wangu umeniokoa. Kwa sababu nilikuwa sijijui. Hali niliyokuwa nayo sijui kwamba ni mimi. Na alikuwa hataki siku hiyo kuja huku. Nikamlazimisha, ananipiga ananiambia kanitie mama yangu nimwage. Nikamwambia na mimi, maana anakufa, ndio.
Amwage, anataka kujiua, anakufa. Alikuwa anataka kujiua.
Ndio.
Jamani, huduma hii imeokoa watu ambao wangezikwa kaburini. Jamani, anayepinga huduma hii mwacheni tu, lakini wale wenye moyo wasonge mbele na huduma hii, Mungu atawatendea vitu vikubwa. Can you imagine mtu amefika anasema mimi nataka nitie mamangu nimwage. Mimi nife. Amefika hapa nikamwambia leo ndio mwisho wa kunywa pombe. Leo ndio siku ya kwanza maendeleo ya biashara. Leo ndio siku ya kwanza kuishi na mwanamke kwa amani. Sasa hivi wanaishi. Huyu alikuja siku anasema nataka niende na mwacha naenda Dar es Salaam. Ulikuwa unaenda Dar es Salaam kwa nani? Kwa mume mwingine?
Hapana, naenda kumkuta kakaangu aliko Dar.
Alafu sasa
Naenda kutafuta mtumishi kazi nafanya.
basi,
Nikipata pesa najali watoto wangu, namtumia wazazi, nawaambia naomba wasaidie kuwalisha watoto wangu wasiteseke.
lakini unaacha watoto.
Ndio. Ndio, na nishamwambia kabisa.
Nini kilichokuwa kinaenda kutokea ni kutengana. Kwa nini? Mama uanze na picha, naomba kijana wangu amepotea, mwana amemwacha. Kabla hawajavunjika imerejeshwa, kabla hawajavunjika wamesimamishwa. Na kutamkia kinabii leo mbingu zikafanya kazi katika maisha yenu. Sasa unajisikiaje?
Najisikia amani, niko ndani ya Yesu kabisa.
Yeah.
Jumapili nitakuwa mshirika wa baba kabisa.
Unataka kuwa mwanangu kabisa.
Kabisa baba, nazama kabisa.
Mnahamia hapa mazima. Angalia wanafiki wanaosema. Kwa Jumapili tujiandae kumpokea na yeye pia. Jamani, ni kutamu sana ukijiunga kwenye madhabahu kuliko kuja kuonjaonja. Zama una yani mguu mmoja zama, acha mwambie mwenzako zama. Mwambie unaacha. Jumapili tulipokea wengine, ile Jumapili tumepokea wengine, Jumapili leo tunapokea wengine, tunasonga. Na kuna faida kushiriki kwenye hiyo madhabahu. Kuna faida kubwa sana. Kwa sababu unakuwa mwana wa nini? Wa ile madhabahu. Kwa hiyo nguvu ile madhabahu, malaika ile madhabahu anatambua wana wa madhabahu. Sijui kama unanielewa jamani. Mwambie mwenzako nataka niwe mwana. Mwambie ni mwana. Mungu akubariki. Utakapokuja Jumapili niwapokee na mume wako, kuna vitu nitaimarisha zaidi.
Amen.
Mungu akubariki. Kwa hiyo pombe hanywi kabisa tena.
Amen. Agusi.
Hata agusi.
Yaani sasa hivi kwanza sasa hivi uko nyumbani.
Ni mtakatifu.
Kabisa, na wewe nyumbani hujawahi kuona mtumishi.
Anakuhudumia sawa sawa kama.
Kabisa, ana hata shida yoyote. Mpaka sasa hivi anapika.
Mpaka anafanyaje?
Anapika.
Anapika. Unataka nini? Acha. Mpaka mwanaume anaingia jikoni nafikiri mchezo. Yesu akikupiga upaka au akimpiga upako lazima mambo yanyoke, lazima mambo yawe shwari. Kabisa.
Kabisa sasa hivi ana na hataki hata ugomvi.
Hana kelele la mtu. Hataki ugomvi tena.
Hapana.
Amekuwa mtu mwanana.
Yaani kabisa.
Upako moja tu nimempiga siku hiyo hiyo.
Yaani Mungu aliyekuwa hapa amemtendea kabisa.
Mungu wa hapo amemtendea kabisa.
Kabisa, kabisa.
Jamani, mpeni Yesu wa madhabahu hii nguvu makofi. Ndiye aliyetenda, sema ya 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 ya. Nyosha mikono yuko toka, sema leo jambo litokee kwenye familia katika jina la Yesu. Mungu akubariki mwanangu. Ni Yesu ametenda. Mwanangu njoo, njoo hapa, simama hapa.
Nyosha mikono juu. Huyu mama naona vitu viwili tumboni kwake, moja hapa, moja hapa. Alafu namuuliza Mungu, nasema ameshaoteshwa roho ya kenza. Wanamuua. Na lengo la ili pepo kumtenganisha kwenye tendo la ndoa ni ili kumuua aache watoto. Na sio kusudi lake. Naomba weka mikono juu. Zama katika ulimwengu wa roho. Nataka ning'oe hilo roho. In the mighty name of Jesus. Mauti kwenye tumbo la huyu mama. Jini mahaba uliyekaa kitandani. Mwanaume wa kuzimu unayesababisha asiwe na amani na tendo la ndoa, asimfurahie mume wake. Hivi ninavyoongea kuna nguvu naingiza wewe jini mpaka kitandani kwake. Sawa, achia, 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 achia na uvimbe wako na tumbo ulioingiza vitu vya ajabu. In the mighty name of Jesus, naharibu mikataba yote, naharibu maagano yote, naharibu sumu yote iliyopita kwenye ndoto, kama juisi, kama vyakula, kama chochote mlichomlisha. In the mighty name of Jesus, mwachie sasa hivi. Pepo, achia, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo, toa uvimbe wako. Ewe madhabahu ya nyoka, ewe madhabahu ya mwanaume wa kuzimu, leo nakuangamiza katika jina la Yesu. Nipe mkono. Shika chini ya kitovu chako. Haya. Kila uvimbe ulioweka kwenye tumbo la mama, yeyuke. Yeyuke in the mighty name of Jesus. Baba, naachilia uponyaji na moto. Toka pepo mchafu. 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 Achia viungo vyake vya uzazi. Achia viungo vyake vya uzazi. Achia viungo vyake vya uzazi. Achia tumbo lake. Achia. Nyosha mikono juu. Wewe unasema achia wakati hujaachiliwa wewe. Wewe unamwambia mwenzako unasema achia. Wewe mwenyewe hujaachiliwa. Nyosha mikono juu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kila chakula, kila maji niliyolishwa kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, leo nakataa, leo nakataa. Ewe mwanaume wa kuzimu, leo nakuua kwa jina la Yesu. Amen. Fungua macho. Naomba nitangaze ile swala. Kwa jina la Yesu. Baba, nimesikia somo hili. Kumbe kuna laana ya maji. Kumbe kuna maji yaliyolaaniwa. Na wengine wamenilisha kwenye ndoto. Wengine waliwahi kunipa maji yao, kumbe wamenenea vitu. Wengine wamenipa na vyakula kwenye ndoto nyumbani kwetu nikiwa nazaliwa. Yamkini Bwana hata mama yangu kunibeba, nilibebeshwa roho ya mauti tangu tumboni. Yamkini hapa nilipo mimi ni mtu wa maagano kwenye hii boma. Leo naomba nitoke. Vyakula walivyonilisha, maagano walionilisha, roho ya kuzimu iliyonilisha kwenye ndoto. Wote nafanya mapenzi, nalishwa nyama, nakula vitu vya ajabu, usiku silali. Leo natangaza, nataka nikalale, nataka nikaishi, nataka nikaone upenyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mikono jisema, kila nafsi yangu iliyokamatwa, nafsi ya heshima, nafsi ya uchumi, nafsi ya afya, nafsi ya ndoa, amani kwenye ndoa, nafsi ya kusoma, nafsi ya kuolewa, ambayo imelishwa maagano, mimi nisiolewe, nisijenge, wasipate kazi, wasipate upenyo. Leo natangaza, navua leo. Wakati mwingine Yesu, naota natembea uchi, nachomwa kisu, kumbe wamenichoma, wamechoma maisha yangu, napigwa risasi, kumbe wamevunja mikono yangu, wamekamata hatima yangu. Leo natangaza, lazima nitoke, lazima nitoke. Wamenivalisha roho ya fedhea, roho Mikosi, roho ya unywaji wa pombe kwa mke wangu, kwa mme wangu, kwa uzao wangu, roho ya mafarakano, leo nakataa, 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 leo nakataa. Nyosha mikono ulikotoka, sema kila madhabahu ya kichawi kwenye hii boma, kwenye hii ardhi, leo nakuja. Mimi sio yule uliyemzoea, mimi ni mwingine aliyejazwa nguvu za Roho, nguvu za Roho. Leo nitatoka katika mwili, nitatembea kwenye madhabahu yenu. Nadai nyota yangu, nadai heshima yangu, nadai mamlaka yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, weka mikono juu tu, weka mikono juu, weka mikono kabisa juu, weka mikono juu. Ninaona makaburi, ninaona makaburi, alafu naona mizimu ya bibi na babu wakiniambia hivi, kwa nini unachukua watu wetu? Kwa nini unachukua watu wetu? Hasa mabinti. Kuna mabinti tumewaingizia maagano ya vyakula, na tuliwahi kuwalisha mpaka matunda yetu, tuliwalisha nyama zetu, tuliwalisha vitu vyetu, na wengine usiku wanazini na wanaume wasiowajua. Tumewafunga wasiolewe, tumewafunga wasio watu wa maana, na wengine wanaota wanafukuzwa usiku. Mizimu ya kwao inaniambia, kwa nini Elisha unatuharibia vitu vyetu? Hao watu nani aliyewaleta kwako? Hatukutaka waje kwako. Mmoja naona tumbo lake wakati mwingine linamsumbua, linamsumbua. Amelishwa maagano kwenye ndoto, amelishwa maagano kwenye ndoto, na roho za kichawi zinalia zikidai kwamba hatutatoka, maana ameshafanya agano na sisi kwenye ndoto na tumemuingizia mbegu yetu. Weka mikono juu. Natangaza mwachie huyo, natangaza mwachie huyo, natangaza mwachie huyo. Mliyefunga asisome, mliyefunga asipate kazi, mliyefunga asiolewe, mliyefunga asione mbali, mliyefunga na magonjwa, roho za magonjwa na vua, roho za magonjwa na vua, roho za magonjwa na yavua. Hebu sema na yavua. Aya, weka mikono, sema nafsi yangu nakuita sasa, popote ilikowekwa, njoo. Nikisema moja, sema njoo. Moja. Sasa zama katika ulimwengu wa roho. Wengine watasikia vitu vinaingia katika miili yao, na wengine watasikia matumbo yao yanafurugwa. Agano kwenye ndoto, agano na mbegu iliyoingiziwa, rehema za Kristo zinapita kwa kurehemu na kukusamehe. Ya pili, ndio naomba uzame, usimwangalie mtu. Hata mtu akilipuka, hata mtu akidondoka, wacha watu wapokee vitu vyao, sio kazi yako. Kama roho zitakuwa zinatoka ndani ya mtu, sio kazi yako. Ya tatu, ndio, ongeza sauti. Maombi ya vita ni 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 sauti. Ya nne, ripa saka rapa shaka rama saka. Naona pepo la fungus likiniambia nafunga virago leo ndo naungua. Nimepita kwenye mlango wa ndoto nikazini naye nikaachia mbegu chafu. Ya nne, naona binti ambaye hajaolewa na jini mahaba, jini la kiume liko kitandani kwake, na wakati mwingine chini naona kitandani kwake linamtesa usiku na mchana, na wanasema hataolewa, hataolewa. Tumemvalisha roho ya kutoonekana, tumemvalisha roho ya kutoonekana. Sisi ndio tunamiliki, sisi ndio tunamiliki. Weka mikono juu, kuna moto, kuna moto unapita, kuna moto unapita kwenye viti, kuna moto umeanza kupita kwenye viti, kuna moto umeanza kupita kwenye viti, kwenye hicho kitanda, kwenye hicho kitanda, kwenye hicho kitanda, kwenye hicho kitanda, ndio kwenye hicho kitanda. Wewe jini la kiume unayemiliki huyo binti, unayemiliki sehemu zake za siri, unayemiliki akili yake, unayemiliki mikono yake, unayemiliki tumbo lake, sasa unaachia, sasa unaachia. Weka tu mikono juu, weka tu mikono juu. Wanaachia, wanaachia, wanaachia mpaka huko nyuma, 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 mpaka huko nyuma. Kuna nguvu inapita. Ya tano, sema cha, sema cha, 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 cha. Ninaona nyoka kaburini, nyoka ya mizimu, ya mababu, ya mababu. Wananiambia dada huyu alikuwa na akili, dada huyu ni lango kwenye hii boma, dada huyu ni lango, dada huyu ni lango. Weka mikono juu, dada huyu ni lango, na alikuwa na akili ya kusoma, alikuwa na akili ya kusoma. Lakini wananiambia kwenye familia tunaingiza roho ya kuchukiwa, tunaingiza roho ya kutoonekana, tunaingiza roho ya kutofahamika. Wamekamata mpaka masomo yake, wamekamata mpaka wazazi wake. Wakati mwingine wanapishana wazazi kwa namna ambaye anatamani kujiua. Natuma radi za moto, mwachieni wa binti, mwachieni wa Mume wake, mwachieni. Agano la chakula mliomlisha kwenye ndoto na yaharibu leo, na yapasua leo. Weka mikono juu. Watu wanapofunguliwa, shangaa watu, wewe shangaa watu. Wengine wanatoka wanashangaa watu. Weka mikono juu. Unaona kitanda cha mtu usiku hawalali. Usiku akitaka kuingia kitandani anazini tu, anazini tu, anaongea na watu wasiovijua, na kuna saa anakaa kitandani anakunja miguu, hajui kitu gani kinamfundisha. Alafu anasikia sauti ikimwambia, wewe ni wa kwetu tu, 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 wewe ni wa kwetu tu. Malaika pita mtoe binti, malaika pita mtaona ni binti, malaika pita mtoe binti, malaika mta madhabahu ya bibi yake, madhabahu ya babu yake, madhabahu ya bibi yake, madhabahu ya babu yake, madhabahu ya bibi yake. Naongea na madhabahu, naongea na madhabahu. Kimbia dada, kimbia, kimbia kwenye hiyo madhabahu, kimbia kwenye hiyo madhabahu. Madhabahu ya bibi, madhabahu ya shangazi mtu, madhabahu ya kaka mkubwa, madhabahu ya baba mkubwa. Kimbia kwenye hiyo. Naona ni dada, ni dada. Madhabahu inaniambia hatukutaka. Wana akili sana, walikuwa na ufahamu, walikuwa na akili sana, tunawakamata. Na wakati mwingine wanaweka nguvu kwenye vidole, wanaweka nguvu kwenye macho, wanaweka nguvu kwenye miguu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, na kuunguza sasa, na kuunguza sasa. Vunjika, vunjika. Na wakati mwingine anakata tamaa, anaona bora afe kuliko kuishi, anaona bora afe kuliko kuishi kwenye hiyo boma. Weka mikono juu. Kuna mtu anashangaa shangaa, anashangaa. Kuna mwingine amelishwa maji kwenye ndoto, akaamka asubuhi tumbo linauma, na kwenye kizazi chake naona roho ya uvimbe, naona kitu kama usaha, naona kitu kama usaha. Natuma radi za moto, shika kama ni wewe, shika kama ni wewe. Vitayeyuka, vitayeyuka nikiwa nazungumza, vitayeyuka nikiwa nazungumza, vitayeyuka nikiwa nazungumza. Naona mtu kwenye tumbo lake kuna sana nasikia maumivu ya tumbo, katika hilo tumbo naona maumivu, na hii kitu imekuwa kama roho ya chuma ulete. We kamata tu, we kamata tu, na yaunguza vyote vitoke. Ewe chini mahaba, ewe chini la kiume, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa miali ya moto. Leo vunjika, leo vunjika, leo vunjika. Achia nyota ya huyo dada, achia nyota yake baharini, achia nyota yake baharini. Wanaume wa kuzimu wanaozini nao, wanaozini nao kwenye ndoto, leo navunja agano, leo navunja agano la kuzini, leo navunja mbegu aliyoingiziwa. Wanaume wanaomiliki asiolewa na mwanaume yote duniani, navunja hilo kongwe, navunja ile agano, navunja ile agano, navunja ile agano. Weka mikono juu. Kuna mtu amepandisha mikono juu, naona roho ya chuma ulete kiniambia tumekaa kwenye mikono yake, hakuna unachokiendea kifanikiwe, na alikuwa na nyota ya kufanikiwa, walikuwa na nyota ya kufanikiwa. Sasa tumemiliki hizo nyota. Sasa tumemiliki hizo nyota. Weka mikono juu. Kuna mama amepandisha mikono juu au mzazi amepandisha mikono juu. Namuona binti yake, na binti huyu anasoma. Naona nyoka akitema sumu akisema wametuangamiza, amefaulu na ameenda viwango vikubwa. Sasa tutamtafuta, hapati upenyo wa kupata kazi, hapati upenyo wa kupata kazi. Kama una kijana amesoma na hana kazi, weka mikono juu. Kuna mama namuona katika ulimwengu wa roho na baba, mama na baba katika ulimwengu wa roho, naona tatizo chini ya kitovu. Mungu ananiambia angalia pepo la UTI, angalia magonjwa yameandamana kwenye kizazi chake na kwenye tumbo lake. Amelishwa vitu usiku kwenye ndoto, wamemlisha maagano ili roho ya chuma ulete. Weka mikono juu. Hizo vitu pia vinayeyuka, hizo vitu pia vinayeyuka, hizo vitu na viamuru vitoke, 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 vinatoka. Wewe shika tumbo lako mahali panapokuuma, vitoke, vinatoka, vitoke, vinatoka, vitoke, vinatoka kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kiuno, vitoke, vitoke. Wewe shika tumbo lako, kuna watu wanasikia moto, vitoke, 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 vitoke. Iwe imepita kwenye ndoto, ndio moto, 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 moto. Unaona moto, unaona moto, kila roho ya mauti ndio ripa hapa. Naachilia moto, naachilia moto, inapita kwenye tumbo la uzazi, inapita kwenye kiuno, inapita kuondoa roho ya mauti, roho ya fangasi, roho ya fangasi, roho ya fangasi, pepo la fangasi, toka, achia sasa, toka, achia moto, moto, moto. Hata ujifiche vipi, hata uzuie nguvu hii vipi, hata uwezi kuzuia, naachia moto. Vyovyote ulivyokaa kwenye mwili wa mtu, vyovyote mlivyokaa wachawi, vyovyote maagano vilivyokaa, out, nje katika jina la Yesu. Roho ya mauti kwenye mabega, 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 out. Weka mikono juu. Nasema tano, sema njoo. Tano. Rudia tena. Rudia tena. Kama nafsi ya mume wako sema rudia tena. Nafsi ya mtoto wako rudia tena. Nafsi ya kijana wako rudia tena. Nafsi ya ndoa yako rudia tena. Nafsi ya mifugo.
Kuna watu hawatampita kwenye huo mlango wakiwa kama walivyokuja. Rapasakoramashaka. Malaika, leteni hizo nafsi, piteni kwenye makaburi. Naona malaika wasio na idadi wanapita nyumba hadi nyumba, wanapita kwenye makaburi. Naona wengine waliomilikiwa nafsi zao wakiwa matumboni mwao, wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Wengine wamekataliwa tangu matumboni mwao, wengine wameingizwa roho ya mauti tangu wameanza shule, walikuwa na akili lakini wameibiwa. Mwingine ameingizwa roho ya goita, mwingine ameingizwa roho ya ajabu. Weka mikono juu, utanishangaa nini? Wewe shangaa, wewe kama unashangaa wenzako utaachwa. Nataka niseme saba. Weka mikono juu, malaika pita, malaika pita. Aliye tayari kupokea nafsi yake, aliye tayari kupokea uzima wake, aliye tayari kupokea ushindi wake, aliye tayari kupokea ndoa yake, mimba yake, chochote unachotaka. Naona anga limegeuka, hali ya hewa imechafuka jamani, hali ya hewa naiona. Laiti mngekaa katika roho, hali ya hewa imechafuka. Naona cheche cheche za moto, naona cheche za Roho Mtakatifu akileta nyota za watu, akileta nyota za watu. Zama katika ulimwengu